Ambayo nahitaji kukueleza na ndio maana niko hapa.
Huu mwezi nitafanya kila kitu mwenyewe.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana leo anakaribisha tena kwenye tamthilia bomba ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Leo tunapata kuwaona watu wawili hao ambao ni mtu na mama yake. Leo tunapata kuona mama akisema kwamba yani kuhangaika kote kule lakini nimeshindwa, lakini pia akasema kwamba hatakuja kumsahau mwamba ambaye kamfanyia vibaya Semeni. Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kumuona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Ana. Leo tunaona kwamba akiwa ameenda kuitembelea familia ya mpenzi wake ambaye tunamjua kwa jina la Diba. Leo tunaona kwamba mama Diba akizungumza na kusema kwamba anahuzunika sana baada ya kuwa msiba huo umetokea, na pia alitamani sana ahudhurie kwenye msiba, lakini kuna mambo yalijitokeza. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona watu wawili hao ambao ni mtu na mdogo wake. Leo tunapata kuona kwamba Mwamba akisema kwamba Ngedere ameakanyaga, lakini mwanadada inaonekana kwamba ambaye ni dada yake naye pia anachangia. Lakini tukija tena katika upande wa pili tunapata kuona watu wawili hao ambao ni mama na mtoto. Leo tunaona wanazidi kusemwa na wale wa mtu ambaye ni mtu na dada yake. Lakini tukija katika upande huu tena tunapata kuona kwamba Ana akizungumza na Diba na kumwambia kwamba kuna mambo ambayo yanaisumbua familia yake na anahitaji kumweleza Diba. Unadhani kutakuwa kuna kitu gani ambacho wanatuficha watu hawa? Maana Diba naye imebidi akae na kumsikiliza. Lakini tukija tena katika upande wa pili, leo tunapata kumwona Semeni akiwa ametulia kwenye sofa, yani akiwa ametulia anamsikiliza mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Sofia. Leo tunaona kwamba Sofia akisema kwamba ndoa yangu mimi bado changa sana, kwa hiyo leo uniache nitamhudumia mimi mwenyewe mume wangu. Unadhani itakuwa vipi? Maana Mwamba naye imebidi atulie na kumsikiliza Sofia anasema nini. Maana Sofia naye leo tunaona kwamba akiwa anajitamba na kusema kwamba inabidi utulie, leo nimhudumie mimi mwenyewe mpenzi wangu na sihitaji kitu kingine cha kutoka kwako. Lakini tukija tena katika upande wa pili tunapata kuona watu wawili hawa wakisema kwamba kumbe ndo maana alikuwa akitulingia njiani, kumbe ameshapata tiketi. Lakini pia tukija katika upande huu tunapata kuona kwamba Mwamba amebaki akishangaa, mambo yanazidi kuendelea, yanazidi kumchanganya. Unadhani Mwamba atachukua maamuzi gani? Maana Idi naye inaonekana kwamba ni mtu ambaye tunamjua kwamba amekuwa anaonekana kama ni mpole. Lakini tukija katika upande huu tunaona kwamba watu hao wakiwa wametulia na wakiwa wanaongea vitu mbalimbali ambao ni Eva na Mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Juma, ambaye tunajua kwamba huwa aishi utani, anapenda muda wote wacheke na kufurahi. Unadhani atakuwa ana kitu gani? Lakini tukija tena katika upande wa pili tunapata kuona kwamba mwanadada akiendelea kuzungumza na kusema kwamba familia yake kwa sasa inapitia wakati mgumu sana, kwa hiyo inabidi alitatue tatizo. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu. Hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya kila one day, na pia ni.